Wote tunaujua mpira, sheria za mpira tunazifuatilia. Sasa tuache masiara, nisikilize kwa makini. Unanisikiliza kwa makini? Wewe ni muamuzi kwenye hii mechi, sawa? Umeshuhudia timu A, mshambuliaji wa timu A amepiga shuti golini kwa timu B. Golini kwa timu B kuna mabeki ambao wako ndani ya penalty box au ndani ya 18. Huu mpira ukachezwa na beki wa timu B na mkono, yani beki akacheza ule mpira na mkono, lakini bado ule mpira ukaingia golini kwa timu B. Wewe kama muamuzi utawapa goli timu A au utawapa penalty timu A? Utafanyaje?
Lile ni goli. Kwanza refari akisema aweke pale manake ni penalti. Si umenielewa? Penalti. Sasa kwa sababu lishaingia, refari hana sababu tena kuweka penalti wakati kitu kile, yani tayari fair play ushakwisha pale.
Lakini maana ya penalti sio goli.
Eh?
Maana ya penalti nenda kajaribu bahati yako. Unaweza kupiga penalti ukakosa.
Shida sio kukosa. Yule umemgusa kwenye mkono kwenye 18 box. Kwa hiyo inawezekana kwenye mkono kwa maeneo gani? Kuna maeneo ya mkono mpira ukigusa inaweza siwe penalti au ni foul.
Eneo la adhabu, yani eneo baya la mkono
limeshika. Kama mpira umeingia golini,
unawekwa kati.
Unawekwa kati.
Kamba kabisa
kamba kabisa.
Haina tegemea, hata mwingine mpira unafuata mkono. Sasa usisema mpira umemgusa.
Beki kaucheza mpira. Kaucheza kabisa mpira na mkono. Yaani ile kwamba beki ndo kaucheza na mkono. Tunasema hand to ball.
Hapo ndio inategemea mara hayo ni maamuzi ya refa na
refa sasa wewe sasa hapa. Wewe ndio umekukuta, wewe ndio muamuzi. Amua.
Inategemea sasa. Maana hata mpira wenyewe sijauona, mara ikisema nasema hapa.
Beki kaucheza mpira na mkono.
Yaani kaucheza makusudi.
kaucheza kabisa na
Ni penalty.
Sio goli.
Ni penalty. Si kashaucheza. Kacheza lazima ipige hiyo, kama taka umeingia lazima irudi tena.
Wewe unalikataa ile goli unasema iweke penalty.
Penalty.
Bana. Mimi naomba comment zenu. Tumepata mawazo, tunaendelea kupata mawazo sio bana. Mmoja kati ya mashabiki wa boli ndaki ndaki. Huyu ni Simba Sports Club. Anasema ule mpira ule penalty. Refa anakataa goli penalty, si ndio? Au unadhani kuna maamuzi gani anaweza kufanya?
Lazima ni kwa sababu tayari kashaanza kucheza, kacheza faulu afu ndo kaingia. Kwa hiyo hapo inakuwa ni penalty.
Mimi kama referee ni goli.
Unaweka mpira kati.
Eh.
Kati au penalty?
Kwa elimu ya muamuzi Lakini sasa kwa mimi muamuzi ile sasa lazima uweke penalty.
ndio wewe muamuzi. Sio goli ile. Mpira umeingia wavuni kabisa.
Sio kama itakuwa penalty kweli.
Mwambie wewe pale, hebu uliza jamaa. Hebu uliza. Mimi sikuniuliza, mimi sijui.
Mimi nadhani ile nikiwa kama muamuzi na ukaingia ndani na kwa mkono.
Mpira mkono kabisa wa makusudi ule.
Kwa kweli kuna baadhi ya sheria nyingine mimi sizijui bwana, nikiwa kama muamuzi hapo
sijui. Hapo unafanyaje hapo? Maana unaomba kufukuzwa kazi. Wewe ndio muamuzi. Unaomba kufukuzwa kazi.
Atacha advantage.
Eh?
Advantage.
Kwa magoli au?
Eh.
Mpira unawekwa kati.
Eh, naweka kati.
Oya. Wewe unasema nini kinafanyika? Nipe comment hapo chini, nipe comment hapo chini. Goli hilo.
Hilo goli. Ni penalty goli.
Eh?
Goli.
Goli wakati mpira umechezwa mkono.
Eh, ushasema mpira umechezwa na mkono.
Goli litakuwa nani?
Goli la mpigaji.
Beki au anakuwa kajifunga.
hadi Beki ameshikaje sasa?
Mpira umekuja kaupiga na mkono, mpira ukaingia golini.
Goli. Goli.
Kwa hiyo kumbe mkono unaruhusiwa kushinda.
Eh. Eh.
Vizuri.
Safi tu.
Tena goli la mkono walikataa nani hapo juzi?
Ah, walikataa kwa sababu walikataa goli letu la halali. Wakaja kuweka goli ambalo sio la halali.
Kweli?
Yeah.
Si goli hilo.
Hilo ni goli.
Kati, mimi naweka Naweka kati advantage hiyo.
Lakini kaushika. Eh. Advantage ni
Advantage kile kitu ambacho kinamnufaisha yule mtu aliyekuwa anamiliki mpira. Kwa yule aliyekuwa anamiliki mpira wakati anacheza, beki kaugusa na mkono umeingia golini. Naita kati.
Na aliyepiga huo mpira ni nani?
Adui.
Adui ndo amepiga.
Wewe si Simba. Wewe si Simba, wewe si mshabiki wa Simba.
Eh.
Aua. Kapiga shuti golini. Au sio bana?
Eh.
Beki wa timu pinzani kwenye 18 yake akaucheza ule mpira na mkono makusudi kabisa. Yaani kafanya madhambi na mkono.
Yaani alitaka auzuie mpira.
alafu ile Eh, akaucheza na mkono. Beki.
Alafu ule mpira ukaingia golini, ile nini?
Lile kwanza litakuwa sio goli la Ahoua, umeona?
Kwanza litakuwa ni goli au sio goli?
Litakuwa goli lakini litakuwa ni own goal, umeona? Kalicheza, unajua yeye alikuwa ana lengo la kufunga ila kajifunga, umeona? Kwa lile goli litaandikwa ni goli la wapinzani, umeona? Maana alikuwa ana lengo la kufunga, alikuwa anataka aokoe, umeona? Ni kama lile goli na wale nani Kilimanjaro Heroes, umeona? Lile goli ile shuti amepiga nani? Amepiga huyu dogo anachezaga under 20 huyu. Huyu namba 9 wetu huyu. Nani huyu? Huyu dogo janja.
Nani huyo nani? Koje huyo dogo janja anaitwa nani?
Ana mwili hivi.
Huyo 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 huyo.
Alipiga shuti, alitengewa na Mtale, umeona? Akapiga shuti, umeona? Ile shuti beki alitaka atoe na mguu, umeona? Ikaja ikamgonga, ikampotezea kwanza goalkeeper direction, umeona? Ile ndio ni goli, umeona? Sio goli la huyu aliyepiga shuti, umeona? Kwa hiyo labda ingepigwa mpira angepiga huo, umeona? Ikamgonga ile beki, afu alijienda wavuni, ile tunaitenga, umeona? Uonage hata zile advantage wanavyoacha. Ni foul lakini mpira unamiliki wewe, unapewa advantage, umeona? Kwa ile ni goli lakini ni goli walilojifunga.
Sasa.